Tie moyo wewe kijana Muadventista, acha watu waseme huyu ni Muadventista Msabato. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tambulika jamani, tambulika. Hilo ni jambo la ngapi sasa? Tunaenda la ngapi? Haya, fungu la 7. Basi umbu lake mtoto ambaye ni dada yake sasa Miriam, kwa maana huyu mwenye miaka 3, akamwambia binti Farao. Kumbe kalikuwa chocho kakachomoka, kanajua kucheza na muda. Akamwambia binti Farao, akamwambiaje? Hey, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako? Hivi unaona ako kakombele? Yani Miriam bado ni kadogo lakini kana argue. Kanamwambia binti Farao, hey, nije niende nikamuite mlezi. Hajasema nikamuite mama yake. Anasema nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu. Binti Farao akamwambia haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule yule. Jambo linalofuata, usifanye kosa unapopata fursa. Jamani, hebu tufungiane mkono namna hii. Hey, usifanye kosa. Ukipata fursa itumie vizuri. Kalicheza na gap, kakaona anashuka, ameagiza kitenga, amefungua, ametambua ni Mwebrania, kakajitokeza on time. Kanamwambia nikuletee mlezi. Anasema haya, nenda. Na wala hakuchanganya mambo. Huyu binti Miriam anakimbia, hakwenda kwa mama ntilie, hakwenda kwa mama lishe, hakwenda kwa jirani, specifically anakwenda kwa mama yake mzazi. Na anamwambia mama, halo halo, dili limeiva. Ninaona hapa kanagongeana na mama yake. Mama, hebu gonga kidogo. Hey, wanachati. Tumia fursa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia fursa. Tumia fursa. Wewe umeaminiwa ni kiongozi wa vijana, tumia fursa vizuri. Umeaminiwa ni mzee wa kanisa, tumia fursa vizuri. Umeaminiwa, tumia nafasi yako vizuri. Fanya kazi zako kwa weledi, fanya kazi zako kwa utaratibu, fanya kazi zako kwa wakati, fanya kazi zako zitambulike, fanya kazi zako ziache alama. Haya madakika machache tu kwa Miriam yalikuwa ya maana, hakuacha hata gepu moja. Bwana anapokufungulia njia ya kwenda Bugema, Pastor Ngayo, nenda soma, pata GPA ya kutosha. Bwana akikufungulia njia, umepewa mtaa, fanya. Jamani, Bwana akikufungulia njia, wachumba wanajitokeza, olewa.
Amina.
Eti kuna wasichana wanasema, mimi nataka mtu wa TRA. Wa TRA. Unasubiri wa TRA. Wewe endelea kusubiri. Yaani Pastor Kimbute, mabinti wengi wanakuwa too selective. Anasema nataka funguo tatu za ofisi, halafu za nyumba, halafu na za gari. Wanaweza wakaja na hizo funguo na kumbe hizo gari na ofisi sio za kwao. Amebrush kiatu vizuri safi kabisa, amelamba na suti, amepiga na miwani. Huyo sister vipi? Safi. Sasa mambo yakoje? Safi tu, unaumauma jani. Kwani? Halafu ukishaenda sasa kwake siku mbili tatu anaanza kurudisha kitu kimoja kimoja. Suti inaenda. Baada ya hapo ile gari aliyokuja nayo tena imetakiwa na mwenyewe. Baadaye mnarudi level, unaanza tena kujuta. Yaani Kuna watu wanakuwa too selective, wameacha fursa. Katika kambi hili la vijana, tumia fursa yako vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumia fursa yako vizuri. Tumepata fursa ya kuitwa watoto wa Mungu, tumepata fursa ya kuwa Waadventista, tumepata fursa ya kuja kufundishwa hapa. Itumie fursa hii vizuri kwa utukufu wa jina la Bwana. Jambo la mwisho katika hotuba hii, naweza nikahubiri mambo karibia 50 hapa, lakini tukomee hapa. Jambo la mwisho liko fungu lile la 9. Anasema binti Farao, yule mama sasa ameletwa. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe. Maskini ya Mungu, huyu mdada hajui kwamba huyu ndiye mama mzazi wa binti. Anasema mchukue huyu mtoto ukaninyonyeshe. Hey, haya, nami nitakupa mshahara wako. Simuseme amina. Jambo linalofuata, mtu akikuletea hela kula. Mtoto ni wangu, alafu unaniahidi kunipa hela. Yaani unaona Mungu anavyofungua njia. Yaani Mungu kwa watu walio waaminifu, Mungu anafungua njia. Yaani ngayo Mungu anaweza kukuletea school fees ukiwa Bugema. Yaani umehangaika, umehangaika, Mungu anafungua njia. Mama huyu ana hela, yuko kwenye ikulu, anamwambia huyu mama Jochebed, huyu mama yake na Musa, ninyonyeshe huyu mtoto, halafu hakikisha ameendelea vizuri, halafu nitakupa mshahara. Hivi nafikiri wewe mshahara ni shilingi ngapi, Pastor Kitivo? Mshahara wa ikulu. Kama juzi tu Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kuna mameneja si wanalipwa milioni 15. Hao sio watu wa ikulu. Unafikiri mshahara wa ikulu ni shilingi ngapi? Yaani mama ninamuona sasa mama Jochebed huyu, huenda alitumia hiyo posho akajenga majumba, akanunua magari, akaweka mambo yake sawa. Yaani Mungu akiamua kukubariki, jamani wewe endelea tu kuwa mwaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anafungua njia, anawaleta wao wenyewe. Kwa mama akawa anamuingizia hela, na muona kama ingekuwa ni leo anamtafutia na smartphone. Unafikiri smartphone ya ikulu ni kama hii ya kwetu? Ni iPhone 7 ya milioni 2 ile. Mama chukua hii. Mama vocha hizi hapa 100,000. Piga simu wakati wowote, nitakuwa nakutembelea. Mama, gari la kazi hili hapa, hakikisha mtoto mambo ya kliniki hayapati shida, halafu nitakuwa nakuja kukutembelea, chakula kiko hapa. Akapewa na wajakazi na mambo yake mama yakabadilika. Nataka nikutie moyo, wale wanaosimama kuwa waaminifu, mambo yao yanabadilika. Jambo la mwisho sasa, la mwisho kabisa, fungu la 10. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Sasa kuna watu wanaargue hapa, wataalamu wa theolojia wanasema aliyempa jina Musa sio mama yake mzazi, ni binti Farao. Maana ya Musa ni aliyetwaliwa kutoka majini, drawn from water. Kwa aliyemtoa kutoka majini sio Jochebed, alikuwa ni binti Farao. Aliona kitenga akakiita, wakamchukulia wakamletea hapa. Lakini hiyo ni tunasema jina akaitwa jina Musa akakulia ikulu, Musa akasomeshwa na ikulu, Musa akala chakula cha ikulu, Musa akawa na walimu wa ikulu, Musa akawa mtoto wa ikulu. Musa akabadilika kutoka katika familia ya kawaida, mambo yake yakabadilika. Nataka nikutie moyo mchana huu wa leo, wa sisi tunapokuwa katika dunia hii. Ndiyo, Farao alikuwa ni mpagani, ikulu ya Farao ilikuwa ni ikulu ya kipagani, lakini tunayo ikulu ambayo tumeandaliwa, ikulu ya mbinguni ambayo wote sisi tutakuwa tumetwaliwa, tumetolewa katika dhiki kubwa. Musa alitolewa katika dhiki za mamba, alitolewa katika dhiki za mawimbi mazito, alitolewa katika dhiki za hatari za baharini na kwenye maji. Na ndivyo ambavyo sisi pia tutakapoingia mbinguni tutakuwa tumetoka katika dhiki ya dunia hii, tutakuwa tumetoka katika majonzi ya dunia hii, tutakuwa tumetoka katika mambo ya dunia hii, tutakuwa tumeokolewa. Na unajua kile kitenga kinasimama badala ya mpango wa wokovu, mahali ambapo Mungu alimtuma mwanawe. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa hivi tuko kwenye process za kuokolewa. Nataka nimtambulishe kwenu Yesu Kristo ambaye amemwaga damu kwa ajili ya maisha yetu. Na unajua iko siku mambo hayo yatakwisha. Iko siku na sisi tutakuwa watoto wa ikulu. Iko siku tutakula chakula cha ikulu ya mbinguni. Iko siku na sisi tutaitwa watoto wa ikulu ya mbinguni. Dhamiria wewe kijana kuitwa mtoto wa ikulu ya mbinguni. Pana mahali pazuri mno twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, kitambo tu tutakutana pale. Mimi ninaidhamiria siku hii niitwe mtoto wa ikulu. Wangapi pamoja nami wanasema, Baba, na mimi nisaidie, nisaidie. Mungu akubariki sana. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Pana mahali pazuri mno twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za Pastor Kitivo, heri na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kwa baba yetu, kwa baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Basi kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mchungaji Elias Jiko, mwenyekiti wetu wa conference hii, Natamka kwamba kambi hili la vijana la mwaka 2020 limefunguliwa rasmi siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 saa 6 na dakika 48 kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Fumba macho tunapokwenda kuomba, na wewe pia unahusika kuomba kwa kumshukuru Mungu na kujisalimisha mikononi mwake. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mwokozi wetu Yesu Kristo uliye mfalme wa wafalme, tunakuja mbele zako masaa haya ya mchana wa Sabato takatifu ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2020 muda wa saa 7 kasorobo, tukitambua na kujisalimisha mikononi mwako kwa kusema jina lako na litukuzwe na kuhimidiwa milele zote. Asante kwa sababu ya neema hii ya pekee ambayo tulitamani mwaka huu mwezi wa 6, lakini kwa ratiba zako za mbinguni uliruhusu na kukubali kwamba neema hii ya kambi la mwaka 2020 tuweze kuipokea katika mwezi huu wa 12. Asante na utukuzwe na kuhimidiwa milele zote. Tunakushukuru kwa namna ya pekee pia kwamba katika kambi hili tumelifungua kwa mibaraka ya manyunyu ya mvua, na mibaraka ya manyunyu haya ya mvua ni ishara ya kutosha kwamba umekubali kambi hili lifanyike, na hivyo ni ishara pia kwamba umeanza kumwaga Roho wako Mtakatifu kwa wingi kwa njia ya matone haya, na hivyo kila aliyedondokewa na tone la mvua hii, badilisha iwe ni tone la mbaraka wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru maana umesema nasi katika ibada ya leo kwa kisa hiki cha pekee kinachohusisha Musa, dada yake anaitwa Miriam, mama yake anaitwa Yokebedi, lakini pia na yule binti wa mfalme. Haya machache ambayo tumejifunza, naomba utuwezeshe kuishi sawasawa na hayo, ili hatimaye kama ambavyo Musa alikuwa katika kimo na kicho na baadaye akawa kiongozi mkubwa wa kazi yako, na sisi tulio vijana wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, tutengenezwe tukitoka hapa tufae kwenda kuwafanya wengine kuwa wafuasi kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako na baraka zako ikajidhihirishe katika mwanzo huu wa kambi hili na hata mwisho wake, tufunge kwa kishindo kikubwa. Asante kwa mtumishi wako katibu wetu mkuu Mchungaji Musa, lakini kwa salamu zilizotoka makao makuu, tuna imani kwamba wanatuombea na kupitia kwao mibaraka mikubwa itafanyika. Kwa haya machache ya ufunguzi wa kambi, tunapokwenda kwa mapumziko ya pekee, tunaomba tukapumzike pamoja nawe. Takaporudi mchana wa leo tukiendelea, na iwe sabato ya pekee ambayo haijawahi kuwepo na haitawahi kuwepo, lakini ikituandaa kwa ajili ya sabato itakayofanyika katika yale makao ya amani. Tunaomba tukiamini katika jina lile kuu la thamani la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yote, na wote tujumuike kupokea kwa kusema amina.